Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusikia sauti ya mtu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu Mchungaji Paul Baraka Piri kutoka hapa Matsangoni. Namshukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unyenyekevu.
Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. 4. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mume pia.
Amina. Nisomee fungu la 16 na 17.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Enda fungu la 19 na 20 na 21.
Hivyo nao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amerudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana amenishuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa?
Natosha. Haleluya. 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 Kichwa cha ujumbe wa jioni ya leo, usiangalie mambo yaliyo. Basi jisomee mlango wote wa kwanza, ila nitaenda nimesoma zile sehemu za muhimu kwa ajili ya wewe upate ule ujumbe pale ulikuwa unakujia. Ukiwa na nafasi jisomee mlango wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna habari hapa za Waefrati ambao walitoka kutoka nchi ya Bethlehemu wakaenda nchi ya Moabu kwa sababu kulikuwa na njaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Na walipotoka katika nchi ile, mtu yule alikuwa na mkewe alikuwa anaitwa Naomi, yule mume alikuwa anaitwa Elimeleki. Walikuwa na vijana wawili wa kiume, mmoja alikuwa anaitwa Maloni na mwingine anaitwa Kilioni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatoka wale wote wanne, mtu na mkewe na watoto wao wawili wa kiume, wakaenda nchi ya Bethlehemu, wakaenda nchi ya Moabu, maana Bethlehemu kulikuwa na njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu kulikuwa na njaa, ninaona ya kwamba alikuwa anajua ama alipata habari ama alikuwa anashuhudiwa ya kwamba katika nchi ya Moabu bila shaka kulikuwa na wingi wa chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo akatoka na akashika njia na akaenda akafika katika nchi ya Moabu. Lakini alipofika kwenye nchi ya Moabu haikuchukua muda mrefu, toki inaniambia ya kwamba watoto wake wote wawili wakafa baada ya hao kuoa. Aliko Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Walipooa, Maloni alipooa na Kilioni alipooa, mmoja alipooa Orpa, mmoja akamoa Ruthu. Wakakaa muda kiasi, wale wana wote wawili wa kiume wakafa. Bwana Yesu apewe sifa. Akabaki baba na mama na wakazawana wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Ilipoendelea muda mchache baadaye, yule bwana naye akafa ambaye ni Elimeleki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mama akawa amebaki yeye na wakaza wanawe wawili, mumewe amefariki na watoto wake wawili wa kiume nao pia wamefariki. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali ile akawaleta ama akawaita wale mabinti wale wakaza wanao wawili, akawaambia, wanangu, rudini kwa watu wenu, watu wa nyumbani mwenu, mwende mkakae huko, na yamkini ikiwezekana mjitafutie waume muolewe. Maana jinsi nilivyo kwa wakati huu, hata nikiwaambia mbaki na mimi, je, mtaweza kungoja mpaka nitunge mimba nizae tena? Ndio muangoje wakue mpaka wawe wakubwa ndio waje waoe nyinyi? Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ujue nayo ilikuwa ni 50-50. Hata kama ilikuwa inawezekana, je, angezaa watoto wa kike wangeolewa na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapata kwamba katika yale majira ambayo Naomi alikuwa anayapitia, ikafikia wakati akawaambia, nendeni mkajitafutie kwa watu wa kwenu. Orpa akageukia Naomi mama mkwe, akambusu na akaenda zake kwa watu wa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Ruthu akamwambia Naomi, usinisihi nikuache wala nirejee nisiende na wewe. Utakakokwenda nitakwenda, watu wako watakuwa watu wangu, utakapokufa mimi ndipo nitazikwa, wala kama kuna kitu chochote kitakachonitenga nawe, labda kifo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tukiona kadi za harusi huwa zinakuwa na haya maandishi, watu huwa hawajui alikuwa yanaongelewa na nani. Oh, usinisihi nikuache, wacha niende na wewe tu, watu wako watakuwa watu wangu, watu wangu watakuwa watu wako, hadi kifo kitutenganishe. Lakini maneno haya yalikuwa yanaongelewa na binti ambaye alikuwa ni mkaza mwana wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama pia usinisihi nikuache, wacha twende na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vinaweza vikawa ndani ya maisha ya mtu vinakuwa vya changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa iliyotokea katika sehemu ya Bethlehemu ilimfanya Elimeleki na mkewe na wanao wakatoka kwenda katika nchi ya Moabu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamuona Elimeleki akijipanga katika nyumba yake, akiamua, mke wangu beba hii, akamwambia wanawe beba na hiyo, hata hii pia usiache, hii pia chukua twende nayo, na hiyo mbona unaiacha? Bwana Yesu apewe sifa. Ninamuona Elimeleki akiwaambia wanawe na mkewe ya kwamba vitu ambavyo tunastahili kubeba ni tubebe vitu vya kutosha, maana japo tuenda nchi ya ugenini, lakini hatuwezi jua kama kutaendaje mahali kule tunaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaenda mahali ambapo ni nchi ya ugenini. Bwana Yesu apewe sifa. Mabinti wale walioenda kuolewa na watoto wake walikuwa ni mabinti wazuri katika ile nchi, na katika hali ile ikawa ni kana kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa katika maisha yao, lakini kadri majira yalivyokuwa yanaendelea, ikafikia wakati wale watoto wake wakafa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia baada ya muda mwingine tena akafa mumewe Elimeleki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
So katika yale majira ambayo alikuwa Elimeleki ameaga pamoja na wanawe pia wameaga, amebaki Ruthu, amebaki Naomi peke yake na wale wakaza wanawe. Ikafikia mahali ikawa lazima kuna vitu vifanyike ambavyo ni vya kuwa na maamuzi magumu kati yake na wakaza wanawe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So katika ule muda ambao alikuwa nao, akaamua kuwaita wale wakaza wanawe na akaongelesha yale maneno, na wale wakaza wanawe mmoja akaamua kwenda na mwingine akaamua kubaki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotaka kukwambia ni nini mpendwa jioni ya leo? Kuna mambo ambayo wakati wewe unaishi katika dunia, Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho nataka nikwambie, ambacho nataka ukifahamu wewe kama mtu uliyeokoka, unapokaa katika dunia, tambua ya kwamba hujafika mbinguni, wewe uko duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuwe na nini, bado wewe ni binadamu tu, uko na mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile ambavyo ukitaka kumjua huyu ndugu vizuri, mpige kofi. Yesu asifiwe. Mbona mnaniangalia vibaya? Ukitaka kumjua baya ni nani, piga kofi, na sila kubahatisha, kofi la nguvu. Utamjua baya, si yule mwalimu, yule baya utamjua. Kwa nini? Kuna damu na nyama iliyofunika mtu ambaye inakufanya tunakuita wewe ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na yanena maneno haya kwa sababu wakati mwingine tunaishi katika maisha tukijiona kana ya kwamba tuko sawa sana, tunasahau kujua ya kwamba tuko safarini katika dunia. Tunasahau ya kwamba kuna mahali Bwana anatupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Mapito aliyoyapitia Naomi yalikuwa ni matukio mazito kiasi ya kwamba baada ya Ruthu kukataa kuachana na yeye, ilimbidi aamue kurudi katika nchi ya Bethlehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Wameenda wakiwa wanne, wakaongezeka wawili wakawa sita, wakafa watatu, wakabaki watatu, akaenda mmoja, wakabaki wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wako 4, 4 plus 2, 3 minus 1, wakabaki wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaamua sasa wacha turudi ile nchi tuliyotoka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inaniambia wakati walipokuwa wakirudi, walipokaribia nchi ya Bethlehemu, chuo kimesema wazi ya kwamba wanawake wa ile nchi walipomuona walishangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakamwita, ni wewe Naomi? Lakini akawajibu majibu ya kiajabu, akamwambia hapana, msiniite Naomi, niiteni Mara. Amen. Tafsiri ya jina Naomi manake ni kupendeza, na tafsiri ya jina Mara manake ni uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akasema msiniite Naomi, kwa maana Mungu amenitenda mambo machungu sana. Sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kwa nini mnaniita Naomi? Niiteni Mara, maana mambo ambayo Mungu amenishuhudiza ni mambo magumu sana. Akasema nilitoka nikiwa nimejaa, nimerudi nikiwa sina kitu. Nilitoka nikiwa na mali, nimerudi nikiwa sina kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba kuna maisha ambayo Bwana amependa wewe uende ukayaishi, na hayo ndiyo maisha ambayo nataka nikwambie jioni ya leo. Usiangalie mambo yaliyokuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Mapito aliyoyapitia Naomi yalikuwa ni mapito machungu. Maisha aliyoyapitia Naomi yalikuwa ni maisha machungu, na yalikuwa ni machungu kwa nini? Ni kwa sababu ya maisha ambayo yeye alikuwa amejichagulia kuishi. Katika mapito ambayo aliyapitia, alisahau ya kwamba hata angebaki Bethlehemu, bado Mungu angekutana naye pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeye kuondoka Bethlehemu kwenda Moabu haikuwa mwisho wa matatizo yake. Kwa yeye kugura mji kwenda mji mwingine halikuwa suluhisho la shida zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mapito aliyoyapitia yalimfikisha mahali akaona kana kwamba hana Mungu tena. Amen. Akajihisi ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja naye, lakini mwanzo alikuwa anajua kabisa kwamba mimi niko na Mungu ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati alipokufa wale watoto wake wawili, sema mambo gani haya? Kiendelea kidogo akafa mume wake. Bwana wakazawana hawajamzalia hata mtoto mmoja mmoja, wala hakuna aliye mjamzito. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona haya maisha yamebadilika, hayawezi kuendelea katika jinsi hii kama nilivyopenda ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
So, katika yale mazingira ambayo aliyapitia, kuna vitu ambavyo unaweza ukavipitia ukaona kana kwamba dunia imekubadilikia. Unaweza ukatembea ukafika mahali ukaona kana kwamba mambo hayaendi venye unataka, ukaenda ukafika mahali ukaona kana kwamba unaona kushindwa, ukaenda ukafika mahali ukaona kana kwamba dunia haikuoni. Wacha nikwambie, Mungu bado anakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaweza wakakugeukia wakawa kinyume chako. Watu wanaweza wakageuka wakaanza kukunena. Watu wanaweza kugeuka wakakunena vibaya. Wacha nikwambie, tulia mahali ulipo, umwangalie Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaweza akaamua kuinuka akataka kukutesa. Wako watu kwenye Biblia walitolewa mifano wengi wengi, Bwana Yesu apewe sifa, ambao walikuwa wanaonekana ya kwamba hawa wamepitia madaraja haya, kisha baada ya madaraja haya Mungu akawaonekania wakiwa katika maeneo yale yale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika tatizo lako hajasema uondoke, hajasema uiache imani yako. Katika shida unayoipitia hajasema uondoke mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Unafanya biashara unaona kana kwamba inaenda, ni kama inaenda ndivyo sivyo, ni kama inaeleweka, ni kama haieleweki. Hapana, hata hivyo unavyoiona bado Mungu yuko. Hata kama unaiona haiendi, jua pale pale bado Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikutanue kidogo. Unajua hata wakati mbingu ilipokuwa imenyamaza kwa ajili ya Yusufu, bado Mungu alikuwa hajanyamaza kwa ajili ya Yusufu. Amen. Baada ya kumwambia, kumwonyesha zile ndoto na yale matukio mengi ambayo aliyapitia, nataka nikuulize swali. Kwani wakati Yusufu akishikwa na ndugu zake, akitupa kwenye kisima, wakichukua joho lake, wakikata mmoja wa kondoo kumwagia lile joho, kisha kumrudishia baba yao Yakobo, kumwambia baba, mwanao nyama mkali amemla mwanao, vazi lake ndilo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuulize swali jirani, ama ndugu yangu, nataka nikuulize swali. Wakati mambo haya yakitendeka, kwani Mungu alikuwa amenyamaza? Mungu alikuwa hajanyamaza. Amen. Lakini kuna majira unaweza ukaona kana kwamba Mungu amenyamaza, hakuoni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukapitia kipindi ukaona kana kwamba vitu haviendi vile venye unatarajia vifanyike. Ni kweli, maana hata wakati wa Yusufu aliuzwa kwa wale Waishmaeli, akapelekwa mpaka nchi ya Misri. Nchi ya Misri akauzwa kwa Potifa. Potifa akakaa kwenye nyumba ya Potifa. Bibi ya Potifa akamtamani kwamba alale naye, akapingana naye, akatoka nje, akashtakiwa, akapelekwa gerezani, akahudumia kifungo. Kwani mbingu ilikuwa haimuoni Yusufu? Haleluya! Nataka nikwambie, hata kama utapitia machungu gani, jua ya kwamba Mungu anakuona. Haijalishi mwili wako utapigwa vipi, haijalishi biashara yako itapigwa vipi, haijalishi maisha yatakuendea vipi, tambua ya kwamba msimamo wako ndio utakao kufikisha ng'ambo ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili biashara yako izidi kunawiri na kuendelea sana, usibadilishe biashara, tulia pale pale, hiyo hiyo biashara Mungu atakubariki nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuigiza biashara ya mwingine, hujaizoea, maana si yako, utafilisika. Hujanisikia? Wewe umezoea kuuza uji wa ngano na kaimati, uza hiyo hiyo. Siku moja utauza utengeze faida ya 500. Unatamani kazi ya kibanda, kaifanye, maana si yako. Vitaoza vyote hivyo viazi na hizo ndizi, uende hasara, maana si yako. Usiniangalie vibaya, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia haya maneno kwa sababu kuna mapito ambayo Mungu anapokupitisha nayo anakuangalia, huyu mwanangu, je, anaponikiri kwamba mimi ni Yesu na Mwokozi katika maisha yake, anamaanisha ama anaongea kwa mdomo wake tu? Maana Bwana huwa hajakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru, kwani Mungu alikuwa hayuko? Mbona kawaruhusu waingie kwenye tanuru? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini napo hapa niliona watu wengine wenye msimamo mkali kama msimamo niliouona na Ruthu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia mama Kevyao, usinilazimishe nikuache, mimi nitaenda na kokote utakako tutaenda wote tu, hata isikutatize hiyo. Yaani wewe watu wako watakuwa watu wangu na watu wangu yaani wewe tunaenda sote. Yaani hapa hakubadilike neno lolote.
Kwamba mimi niliolewa na mwanao na kwamba alikufa, Yesu kusumbue. Mimi naenda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaenda na yeye. Na mambo mazuri yakatendeka. Baadaye ukiendelea kusoma huko chini, akaenda kwa Boazi, akaolewa huko, akazaliwa Obedi, akazaliwa Yesu, akazaliwa Daudi, kizazi cha Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba haijalishi kwamba ni nini kinafanyika katika maisha yako, usiangalie mambo yaliyokuzunguka. Hata kama umezungukwa na nini, endelea kumwomba Mungu. Hata kama umezingirwa na kina nani, endelea kusimama na maombi. Hata kama ni kitu gani kinakuandama, usichoke kusimama na Mungu, maana Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mambo machungu unayapitia, kuna vitu Mungu huwa anakufanyia ndani ya maisha yako ambao unaweza usivione. Amen. Wakati unaumia sana, pale pale ndio neema inakuwa kuu sana. Amen. Unapopata jaribu kubwa, baraka zake zinakuwa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati unakiswa chini sana na watu, lakini umetulia kwa ajili ya Bwana, kuinuka kwako kutakuwa kwa kawaida, maana Bwana atakuwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata tochi inawaka sana mahali kwenye kuna giza kuu. Hujanisikia vizuri. Unajua hata tochi inatoa mwangaza mkali mahali kwenye kuna giza kuu. Na maanisha matatizo, shida, majaribu, majeraha ambayo unayo hata ya kiasi gani, yako pia ni kubwa. Mambo yaliyokuzunguka yasikufanye kwa sio mwisho wa maisha, bado kuna kuendelea kungoja. Mambo yaliyokuzunguka fanya kuomba hata kufaa uonyeshe maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anataka kufanya jambo kubwa, anaachilia neema kuu. Hata kama ni kitu cha aina gani, unaweza ukakiangalia kwa macho yako na hiki itawezekana kweli hiki? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie inawezekana, kwa maana aliye ndani yako wewe ni mkuu, anayekushuhudia ya kwamba mimi niko na wewe. Maisha ambayo tunayaishi katika dunia ni maisha ambayo yanategemea kile ambacho kiko ndani yetu kwa ajili ya Bwana. Kama tumeamua kuishi kwa ajili ya Bwana, tuishi kwa ajili ya Bwana. Tusiishi kwa kubahatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kama hii itafanyika ni sawa, kama haitafanyika basi tuachane nayo. Hapana. Ni sawa sawa na kusema ya kwamba kama hiki Bwana hatakifanya sitaweza kuendelea na wokovu. Haiendi namna hiyo. Inatakikana kuwa jua, kuwe mvua, kuwe baridi, kuwe joto, msimamo wako ndani ya Kristo usibadilike. Kuomba kwako kusipunguzwe na mazingira unayoishi. Amen. Maisha unayoyaishi yasiathiriwe na mambo yatakayokuzunguka. Haijalishi ni watu wabaya. Unajua kitu kingine ambacho tunasahau ni kwamba adui wa kwanza ni mtu wa nyumbani mwako. Wale wengine wanafanya kuongezea tu. Hujanielewa? Adui wa kwanza ni wa nyumbani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani watu wako wa karibu, sisemi ndugu zako ama baba zako wazazi wako, lakini watu wako wa karibu ndio hawana raha na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu hawa hata wajaposimama kinyume nawe kiasi gani, utakaposimama na Yesu utashinda. Usitaharuki mambo ambayo wanayapanga, usitaharuki njama ambazo wanakupangia, usitaharuki miondoko na njama na mbinu ambazo wanataka kuzitengeneza ili wakupige wewe. Tambua ya kwamba yuko aliye mkuu ambaye yuko ndani yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo peke yake ndiyo itakayokuwezesha wewe kushinda katika maisha yako ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Danieli wakati alipokuwa ameambiwa sasa wewe sheria imesainiwa ya Wamedi na Wajemi ya kwamba itakapopigwa ile darubini ama ile santuri ya mfalme, itakapopigwa zeze, itakapopigwa vinubi, kwamba sanamu iinamiwe, Bwana Yesu apewe sifa, basi hakuna mtu mwingine kuomba kwa jina la Mungu yoyote. Amen. Lakini wakati iliposainiwa ile sheria, cha kushangaza, wakati ile sheria ilipopigwa saini, Biblia inasema Danieli alienda mpaka nyumba yake, akafungua madirisha kukabili Yerusalemu na akasali mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile tukio la kwamba watu waabudu sanamu, yeye halikuleta tofauti yoyote katika ibada zake. Halikuleta tofauti yoyote katika maisha yake. Halikuleta tofauti yoyote katika yeye kumtumikia Mungu wake. Maana alijua ni Mungu gani ambaye anamtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko hatua tatu nataka tuziangalie kwa uchache nikimaliza. Niwe mtu wa jinsi gani ama niwe mtu wa aina gani ndio mambo yaliyonizunguka yasiweze kuathiri maisha yangu ya imani katika Bwana. Jambo la kwanza, kuwa mtu ama kuwa Mkristo wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, kuwa Mkristo wa kupenda maombi. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 fungu la 17 linasema ombeni bila kukoma. Haijatoa mpaka wa maombi yetu. Inasema maombi yasiyo na kikomo. Si kwamba uombe asubuhi na usinyamaze kabisa miaka yote, lakini uwe na wakati kwa ajili ya Bwana. Amen. Ni asubuhi uwe na wakati kwa ajili ya Bwana, mchana ukiwa na nafasi uwe na wakati kwa ajili ya Bwana, jioni ukiwa na nafasi uwe na wakati kwa ajili ya Bwana, usiku ukiwa na nafasi uwe na wakati kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo muombaji ni Mkristo mwenye nguvu, na hiyo haina mjadala, haina kubadilika. Hakuna vile nitakula mimi ashibe mchungaji mwingine, haiwezekani. Amen. Nikila mimi utashiba ndugu yangu? Huwezi shiba, itaingia kwangu. Na ukiomba sana wewe utakuwa na nguvu sana wewe. Nikiomba sana mimi nitakuwa na nguvu sana mimi, na ni nguvu zile zitakazoniwezesha mimi kusimama na kupita katika mapito ya aina yoyote, maana ndani yangu kuna nguvu za kipekee. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu hizi huwezi kuzipata kwa wanadamu. Nguvu hizi huwezi kuzipata kwa kula chakula cha mwili huu. Nguvu hizi unazipata kwa kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapopenda maombi, roho yako itakuwa na nguvu. Hata yaje mambo ya aina gani utaweza kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yaje makubwa ya jinsi gani utaweza kusimama. Lakini utakapokosa maombi, kuna vitu vitapungua ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji ama mimi nikitamani ama nikitaka kwamba niwe zaidi ya venye niko, niombe zaidi ya venye ninaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati mwingine kuna watu wanakosa kuelewa. Wengine wanaona unapokuwa mtumishi unakuwa na uchache wa majaribu. Amen. Wanafikiri tunapokuwa wachungaji hatujaribiwi kama washirika wanavyojaribiwa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, nakwambia tu kidogo, maana hisia yako hii ni ya viongozi. Nitakwambia kachache tu. Every level has a demon. Kila kiwango kina shetani wake. Ujapokuwa mshirika wa kawaida, kuna pepo atateta na wewe. Kipanda kwa mhuduma kidogo, nguvu zaongezeka za kuteta na wewe. Kipanda madhabahuni ukianza kuhudumu, nguvu zaongezeka za kuteta na wewe. Hata mtu kimwona ni archbishop, level ya mapigo nayo yapitia yeye ni makubwa kuliko yaliye chini yake. Kwa hivyo katika kiwango chochote ambacho unajiona huko, kuna level ambayo shetani anateta na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Every level has a demon and never stop at the top. Hata ujapopanda usiache kuomba. Ukiinuliwa kutoka pale chini ukijiona kidogo Bwana ananena nawe, usione umefika, hujafika bado, uenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotufanya mpaka tunakuwa watu wazuri, Katika nyumba ya Mungu na katika ulingo wa utumishi ni kwamba wakati mimi ninazama sana kwenye maombi, kimwili changu kinapokufa, kiroho changu kinainuka. Hicho kiroho kitakapoinuka ndicho kitakachonijaza mimi nguvu na ninaweza kwenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Hatua ya pili, kuwa Mkristo kupenda kuongozwa na Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa Mkristo wa kupenda kuongozwa na Roho. Tamani matunda ya Roho yawe sehemu ya maisha yako. Upendo wa kweli uwe ndani yako. Furaha ya Mungu ikujenge, amani ya Mungu ikujenge, ili katika maisha yako Mungu atakuwa na furaha na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nashangaa na kamtu kadogo Daudi, wakati walipofuatwa wana wa Yese na walipoangaliwa, Samueli anataka kumpaka mafuta mfalme, akaulizwa Yese wako wapi wanao? Akaleta wale jitu makubwa makubwa, mtoto wake wale wakubwa, akasema ndio hawa. Hawa, angalia, angalia, pana bado hakuna mwingine. Akasema yuko mwingine lakini mdogo wao kabisa, yuko huko kondeni huko anachunga kondoo. Akasema mwite huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati alipokuwa anakaribia, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Samueli akashuhudia kwamba tazama mtu ambaye yuko katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu, amani alionekana ndani ya Daudi. Ni kwa nini ndani ya Daudi kulikuwa na kumpenda Bwana na kutembea katika Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, Kristo wa msimamo. Kwa Mkristo wa msimamo. Bwana apewe sifa. Nimegusa kasema laini ulio nayo, dumu katika hiyo laini. Kama kuna cha zaidi Mungu akileta, lakini usiondoke hiyo laini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukidumu katika maombi na ndani yako ukionekana uinjilisti, tulia katika uinjilisti, usitamani kuwa mchungaji, utatatizika wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwalimu, unajua saa zingine tunakosa kufahamu. Wacha niwaambie mambo machache kidogo. Unaona katika zile huduma tano, mtume, mchungaji, mwinjilisti, nabii na mwalimu. Unajua watu wote ni wawe kanisani. Si watu watoke nje, ni wewe ndani ya kanisa. Wawe ndani ndani. Si watu wanapatikana hapana, ni wawe hapo ndani. Yaani hatusemi huwa wako, yaani huwa wako, yaani ni wawe humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wakati mwinjilisti atahubiria mtu akimleta kanisani, ni kuwe na mwalimu atakayemfundisha neno, ajue namna ya kusimama katika wokovu na namna ya kuendelea mbele. Hapa kuna mchungaji ambaye anamtunza na kumwonyesha kwamba kuishi na wenzako ni uishi hivi. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa ushirika, mtu wa kutembelea wengine, na namna hii utakuwa unaendelea kukua. Huyo ni mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kama tuko na bahati ya nabii, nabii anaweza kutuambia kuna kitu Mungu amenionyesha, tunastahili kuongeza maombi yetu. Kuna kitu nimekiona ambacho si kizuri, kimekuja, tuongeze maombi. Amen. Mwingine aseme nimelala hili, lakini nilipomuuliza Bwana akaniambia kuna hatua tunastahili kuliwa ama kazi yetu imetulia sana. Nabii anafanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama mtume yuko, mtume yeye ataenda mahali, ana uwezo wa kufungua kanisa, ana uwezo wa kuwafundisha, ana uwezo wa kuwatunza mpaka mtakapompelekea mchungaji ndio aende mbele. Hana shida yeye. Nina imani watu hao tuko nao hapa ndani. Na kama hawatakamilika, mimi nakamilisha hao. Na Yesu apewe sifa. Hujaelewa. Nasema kama hawajakamilika, kama hawajatosha, nitakuwa mmoja katika wale ambao watatosha ndani ya ushirika. Kwa nini nasema hivi? Kuna mahali ambako wewe mchungaji unastahili kwenda, lakini hivi tunavyoongea wachelewa. Mimi sioni una maana kubaki na makanisa mawili mpaka Disemba. Na ukisema tuko wiki ya kwanza ya mwezi wa pili yaisha Jumapili. Haleluya. Nasemaje? Nasema ya kwamba pale mahali ambapo Bwana amekuweka na umetamani kumtumikia Mungu, mtumikie Bwana kwa moyo wako wote. Yale mengine Mungu mwenyewe atasimama na wewe. Atakwambia mwanangu, njia hii ya kufaa, utatembea katika hiyo, atakwambia hapa hapafai. Kwa njia nyingi atakuongelesha na atakuonyesha njia inayofaa ili ukaweze kumshia yeye. Lakini la msingi, kuwa mtu wa msimamo. Sitaki Mungu akupatie ama kupandisha cheo alafu kila siku unabadilisha kazi. Hata hujazoeleka ndio unataka kupandishwa cheo, ushagura umeenda kampuni nyingine. Basi huko ukienda ujue utakuwa mgeni huko. Hapo ngoja umalize miezi 6, maana Bwana anataka kukunenea pandishwa cheo usipokwenda kwenda msikia vizuri. Lakini ukienda kule utakuwa junior kule, hapo bado miezi 2 senior, hapa tulia wewe. Haleluya. Si tulie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu Mungu anapenda kuachilia, lakini wakati tunaangalia mazingira, watu wangu wananiambia nini? Basi wananiambia maneno mengi, basi watu, basi watu, basi hao watu, basi hao watu. Ndio nini sasa? Punguza kulalamika, mwangalie Yesu aliyekuita wewe. Simama na miguu yako miwili, hata wajaposema nini, Mungu wa mbinguni atakutetea. Bwana atasimama na wewe. Anataka kukupiga, atakutusi alivyo. Mungu wa mbinguni ya neema yake kipekee. Kwa hiyo mambo yaliyokuzunguka maisha yako, hata kama ni maradhi, tambua ya kwamba uzima ni haki yetu. Kwa hata kama umekaa kwa muda gani, bado Mungu ana uwezo wa kukufungua. Ni tatizo, bado Mungu ana uwezo wa kukufungua. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Pale mahali nilikuwa nikihudumu, nasema nilikuwa nikihudumu kwa sababu labda nikienda nitakuwa kuaga. Pale mahali nilikuwa nikihudumu, kuna vitu unaweza ukaviona ndani ya maisha yao ukatamani uwasaidie, lakini hawasaidiki. Unapoongelesha huyu hili, wasikia lengine kule, ukitaka kwenda natokea lengine huku, unawauliza, kwani mliokoka kwa kubahatisha ama mliokoka kwa kumaanisha nyinyi watu? Tuliokoka mchungaji, mna hakika? Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwita yule overseer ambaye alikuwa yuko juu ya hiyo huduma. Nikamwambia, wewe ulikuja ukanikuta hapa, lakini umependa kumiliki hili kanisa. Sitaki nikutatize. Lakini unaona hawa watu hawa, nawaona hawa. Enenda nao kwa akili. La sivyo hii huduma pia wewe itakusumbua miaka mingi sana. Maana kuna vitu ambavyo ndani ya maisha ya mtu lazima awe na uamuzi wa kuviacha. Kama ni msimamo na wewe kusimama, usiwe mtu wa kufikiria mara mbili mbili, hapana. Amua, mimi natembea na Mungu. Kuja mvua, kuja jua, wewe tembea na Mungu. Watu watasema nini? Wewe tembea na Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikirie vitu vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka kitu cha kunichekesha ambacho yule Yesu alipoenda kumwambia yule mlemavu, alipomwambia jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ilikuwa ni siku ya Sabato. Akajitwika godoro lake, akajaribu hivi, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, akainuka, akachukua godoro, akajitwika, kaanza kwenda. Mafarisayo walikuwa huko kando kando wanamgoja. Leo imekuwaje? Yaani hivi wewe hujui kwamba leo ni siku ya Sabato? Mbona umejitwika godoro? Akawaambia, mimi sijui kwamba aliyenifanya hivi anaitwa nani. Ninachojua ni kwamba nimeambiwa nijitwike godoro langu na niende, ndivyo nimefanya. Haya maneno huku anaye habari kwamba alinifanya hivi ni nani wala nasikai naye. Na mimi sina habari, ninachojua ni kwamba nilikuwa ni kiwete natembea, ndio maana mnaniona nimebeba siku, ndio naenda basi hivi, na ndio huyo anaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani watu wasisimame kukusimanga, wasisimame kukunena, wasisimame kukwambia vitu ambavyo havieleweki. Jijue wewe ya kwamba ndani yako kuna Mungu. Mungu aliye ndani yako ndiye atakayekutetea. Simama kwa miguu yako. Asante Yesu. Karibu mchungaji, uendelee kutoka hapo.